Mimi naitwa Bobian Kigiti Njuki, lakini huku mtaani wanasema ni Kanga Bob. Mimi naitwa Dennis Jiro, KSC tuna practice mambo ya BSF.
So tutafanya hivi, tutaingia inaonyesha kenye nyi wase udu alafu tuget kuwajua more, si ndio? Wewe tutakupata huko hivyo kwa finishing end. Wacha tuanze na Bobby hapa. Cycle ni ya whole ya inaendaje? Taking through the cycle.
Okay. Cycle, kitu ya kwanza ukianzia hii project ya BSF, unaanzanga na eggs, mayai ya hizi flies, BSF flies.
So, okay.
Alafu from mayai sasa already yenye sasa inakuja ina hatch because unachukua mayai from another farm.
Okay.
Sasa sisi hapa ukitaka mayai unaweza piga order, tuna mayai yake, wewe uende uanzishe such a structure huko kwako uendeleze huyo ukulima.
Yes. Oh, mayai yake. Okay.
So from mayai then inaenda sasa pupa.
And then, hey.
Pupa sasa ni kame hatch.
Okay.
Ikikula kula inakuwa larva.
Inakuwa larva, yeah.
Yes. Then sasa from larva inakuja ina mature inakuwa fly.
All that takes a week.
All that takes a week.
Okay.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Ehe. Niambie about organic waste. Nyie zitoa wapi? Nyie farm kutoka wapi organic waste? Tukipiga tu round tunajaa zingine.
So it's really organic waste yetu
Oh, hizi ni zingine.
hizi ni zingine.
Hizi ziko bado in the process, eh?
Hizi ziko processed.
Okay.
Organic waste kama unajua, hata wewe kwako unajua uko na organic waste.
Kweli.
Pale uko kitchen kapika kidogo hapo, unauza eggshells pale, mboga nini.
Yeah. Man.
Sasa hiyo waste pande yetu sisi tunaionaga ikiwa ya maana sana So ndio tunafanyaga kitu tunaita waste management.
Kweli. Waste farm.
Tukishashika hiyo waste from iko kwa manyumba, ndio sasa utapata tuna reduce venye watu wanakuja kudump.
Yeah.
Juu sasa unaona sisi tunafanya mambo ya waste management, eh?
Okay.
So waste yetu ile mingi inatoka households kwa markets. So ukienda hapo kwa soko unakatiwa vaa pudi nini nini, unaona hiyo waste inakuanga hapo. So sio kuzianji cafe mama
Any transport aje kutoka kwa market? Umecheki nimekuja hiyo njia bro, ni yes. Any transport aje kutoka huko?
Yeah. Sasa tunakuanga na segregation area.
Okay.
Ukiangalia vizuri sana huku hakuna waste unaona.
Yeah.
Kuna ile area yenye karibu na
It's not the mean.
tunaitanga segregation. Hapo sasa waste inakujanga yote ikiwa imechanganyika.
Yeah.
Juu unaelewa watu bado hawajashika the right basics za kufanya za ku separate waste. Bado tunawafunza, tunafanya hiyo awareness bado ikiendelea, watu waanze ku separate waste.
Bado mna
So kuna segregation area yenye iko karibu.
Yeah.
So tunakuanga na either tunaweza rent, tunaweza nini lori,
Oh, mnatoa lori ya kwa okay.
yes, ama sometimes when the county government inafanya nini round zake, tunawaambia hey, niaje tuokote hii once in a while, eh?
Rounds zao, yeah. Yeah.
Yeah, but most of the time we have to do from our side. Yeah.
Yeah, hii ni poa.
Yeah.
Niulize, kuna wase wengi sana wanaweza kuwa wana farm hizi kila different counties, eh?
Yes. Yes.
Do you farm this because of climate change?
Ya group tunajiita Ng'arisha Mtaa. Yes. Si ni group ya mayouth na tulikame up after tuliona fanya farming. Yeah, tunafanya farming. Farming yenye tunafanya pande yetu, tunajipata mavuno nini, kuna shida,
Hapa sawa.
climate change inatu affect. So kama unafanya farming ya watermelon, kama uko watermelon, unafanya nini, unapata the input iko mingi kuliko kenye inatoka pale because of the climate change.
Okay. Yeah.
So tukaketi hivi chini tukaona no, lazima tujue vile tuta mitigate hii story yote ya climate change.
Yeah, I'm talking Yeah.
Tukaona kuwa za group hizi the best method tunaweza fanya ni kuanzia through waste.
Yeah.
So say wakulima first of all, so we need the fertilizer.
Kweli. Yeah, you do.
Yeah. So the first thing, objective zetu zilikuwa ni kwanza climate change.
Yes.
Tuifanye ikue, at least tuimitigate stress ili tuweze saa kuresume back to our usual activities, eh? Climate sasa ikiwa tumeitengeneza.
Wow. So ni explainie which stage they are. Naona hizi ni big, ni kubwa bado.
Hizi ni the flies, eh? Yes, hizi zenye haziku survive. Sasa this is the last stage. Maliza kutaga mayai.
Okay.
So na unajua lifespan ya fly inakuanga short.
Like short.
Yeah.
So what will you use with this?
This one sasa ile kitu inatumika, maybe itumike kama feed bado ya kuku.
Okay.
Inaenda ina either upeane kuwe hivi ama uende ifanyiwe shredding, eh? Yani ipelekwe.
Naona it's full of protein, baka naona.
It's full of proteins, eh? Tena usisahau, ni venye sisi hatujafika that capacity, eh? Kuna watu wanatoa mafuta from this BSF.
Okay.
Yeah. Iko na mafuta, so essential oils, eh?
I know sasa unaweza kuja kuna mwingine amejipaka mafuta ya BSF.
Kuna mmoja anatumia BSF saa hii tukiendelea hivi.
Yeah, okay.
Yes.
Ehe.
So now hii sasa hapa,
Kwa stage gani? Naona hii warm hapa.
yes. Hii unaona sasa that's a pupa.
You know.
Yeah. So iko stage ya feeding. Imefeed organic waste.
Okay.
Yeah.
Okay, good.
Yeah. So kimalizia hiyo inakuja inakuwa fine. Sasa ndio hii product yetu.
So this is ready for this is vermipost, eh?
Yeah, now this is vermipost. Yes.
Yeah, sasa for manure.
This one now iko na all the nutrient values za fertilizer. This is normal fertilizer. But now unapata hii iko na advantage yake because ina create ile resistance ya plants from diseases. Yeah.
Yeah. So ile ikitoka mnapelekea kuku ikiwa at that stage ama this stage?
Hivi ikuwa utapelekea kuku ikuwa hii stage, na bado ikimaliza kufeed hapa unaweza choose kabla imekufa, either uchoose upelekee kuku ama ifanye value addition nyingine kama hiyo umesikia ikisema ya kuitoa mafuta.
That's ikiwa stage. Kutoa mafuta. Yes. So mkimix sasa na waste product ya kuku, that's why it gets here.
Waste product ya kuku pia, because bado lazima iende process ya this process ya BSF ni decomposition ya BSF ina first step.
Yeah, good. Ikisha first and process, Say for example mmepea kuku, advantage gani and difference ya kuku ya for example ni layers, ama broiler, ikipewa kuku inajua inakaa kaa 40 45 days.
Yeah. Yeah.
Sasa hii ina cut down on that aje?
Yeah. Unaona the BSF larva iko na protein nutrients za hali ya juu.
Yeah.
65% protein. So na protein sasa unapata kuku ikikula ama eno wanazoea kukula protein sana na workout, body mass inaenda ikifanya hivi.
Inakuwa kubwa.
So unapata within ile span ya a normal broiler iko around 50 60 days ndio unapata inafika 1.5 kg.
Yeah. Yeah, 50 years. 50, 45 or 50 hapo.
Yeah. Hii sasa tumereduce ya ukifeed your chicken the larva, BSF larva, ina reduce by 10, yeah, days.
Oh.
So unapata by that 5 days your chick imeanza kufeed.
Like 35 days.
After that 5 days, that's one month and some days.
Something.
Already unakishikashika hivi unasikia I'm ready, niko ready kuingia soko.
Nasikia iko nzito kuingia soko. Very nice.
Yeah, that's the advantage. Na alafu sasa si expensive bado. Yeah.
Nataka kuita mori wako hapa hivi. Deno pia kama tuchapia 1 2 3, si ndio?
Yeah. Ni ukweli. Sawa.
Deno ningependa kuna wasee wajui mambo ya climate change. Kuna wasee huko nyumbani ukiwaambia ati hii inasaidia climate change, mkiokota hii, ati akupate kwa takataka, unaokota sasa ni kazi gani unafanya una ya ofisi. Yeah? Tell people about climate change and why wanafaa kuzingatia mazingira.
Umuhimu wa kufuatilia mambo ya mazingira, kitu ya kwanza tunaangalia kama saizi ukiangalia part yetu hii ya mbele, kuko na shida ya mvua. Mvua inakosekana juu ya ukiangalia takataka imetapakaa huko kwa soko, watu wanachoma, wanafanya mambo, wanafanya hewa inaharibika.
Hiyo inaharibika ya.
So sisi kama Ng'arisha mtaa ndio tukaona ili tuzingatie mambo ya mazingira, Ni vizuri sisi tufanye kuokota hii takataka, tuifanye sisi kama waste management, ili tuweze at least kuzingatia mambo ya market ya market zikuwe at least zikuwe safi. Alafu another ingine ni what, kama sisi tukifanya hii kazi ya BSF, hapa hatutumii mambo ya fertilizer hizi zenye already ziko contaminated.
Yes. Mnajitengenezea.
So tunajitengenezea fertilizer yenye kitu ya kwanza mkienda kupanda huko mimea yenu, unapata hiyo mimea inapata nutrients zote zenye zinahitajika kwa mmea.
Yes. That's true.
Yes.
Ah, hiyo ni poa. Napenda sana venye mnajua about climate change. It makes me happy. Ndio. Thank you very much.